Karibu rafiki. Leo tuone kidogo kwa habari ya uwakili wa mwili. Kuanzia mwanzo nimekuwa nikisisitiza kwamba everything, kila kitu sio chetu. We don't own anything. Or we have nothing of our own. Sasa leo hata miili yetu sio ya kwetu. Na tunaenda extra mile tukijiona na tukijitambua kama mawakili wa miili yetu. I am a faithful stewardship concerning my body. Mimi ni wakili mwaminifu kuhusiana na mwili wangu, kwa sababu hata kwenye hii miili ambayo Mungu ametupa, atataka hesabu katika hiyo. Ni upotofu au ni namna ambavyo dunia huwa inatutaka tuwe, inatuonyesha kwamba be this way, this is the correct way to be. Hii ni namna nzuri ya kuwa, yani kama hii exposure, kuwepo kwa utandawazi, ambapo kuwepo kwa utandawazi ambao ni unatuonyeshea culture za wengine, sana sana culture za wazungu, tamaduni za wazungu na watu wengine tofauti labda na Waafrika. Imefikia sehemu ya kuwaonesha watu wengi wa Afrika ambao Mungu kwa kweli alijua kutumba vizuri. Yaani kama alikuwa anatumia udongo, alijua kuutumia vizuri. Ili mizuri ni ya namna fulani. Unatakiwa labda uwe slim kama wewe ni mwanamke, unatakiwa uwe slim, uwe mwembamba, ndo unakuwa na mwili mzuri. Kama wewe ni mwanaume unatakiwa uwe masculine, uwe mnene ambao sio sijui mnene wa aina gani. Kwa hiyo kuna namna inatuaminisha, na inatuaminisha pia kwamba ili uonekane kwamba mwili wako labda ni mwili mzuri au ni mwili ambao unawezekana au una function vizuri, lazima ufanye vitu vya aina fulani. Imefikia kuaminisha wanaume ili kuonekana we ni mwanaume lazima ujionyeshe kuwa mwanaume sijui rijali, unaweza ukalala labda na wanawake wengi au unaweza ukafanya hiki. Vitu ambavyo viko contrary, viko kinyume kabisa na neno la Mungu. Neno la Mungu kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19 akasema, au hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu, wala ninyi si mali yenu wenyewe. Pointi yangu iko hapa, wala ninyi si mali yenu wenyewe, kwamba unajua we ni mali ya Roho Mtakatifu ama haujui. I mean kwamba unajua wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu ama haujui, au unajua wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu lakini huyo Roho Mtakatifu hujamruhusu aingie ndani yako au afanye makazi ndani yako au afanye chochote ndani yako. Hiyo haimaanishi unajimiliki. Biblia inasema hamjui wala ninyi si mali yenu wenyewe. So we don't own our bodies. Msisitizo wangu uko hapo, hatumiliki miili yetu. It is not your body, it is not mine. I am here as a steward. Ninamwakilisha Mungu. Kwa hiyo hata nikitaka kujivalisha, ninajua ninajivalisha kwa namna ambayo ninamwakilisha. Kama ingekuwa ni mwili wake, angependa uonekane namna hii. Nikijipamba, ninajipamba in such a way kama angekuwa na uwezo, angetaka uonekane namna hii, kwa sababu it is no longer me but my boss. Kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 3, neno la Mungu likasema, uasherati, lakini uasherati usitajwe kwenu kabisa. Kitu ambacho dunia ya sasa hivi ingekiona kwamba ndo kitu cha kujivunia, ndo kitu cha kuonyesha kwamba mimi ni mwanaume halisi au mimi ni mwanamke ninayeenda na wakati. Biblia inasema kisitajwe kwenu. Huo uasherati usitajwe kwenu. Anasema usitajwe kwenu, wala uchafu wowote, wala kutamani kama iwastahilivyo watakatifu. Ninamaanisha hivi, Mungu anapojua kwamba nimewapa hawa miili kwa ajili ya kufanya kazi, if tusingepewa hizi mwili, Nakumbuka kuna wakati ambapo nilikuwa nasisitizwa kwamba tunza huo mwili kwa sababu without it you cannot operate on earth. Hauwezi ukafanya chochote duniani kama bila mwili. So anaposema huu mwili niliyokupa, anasema uasherati usitajwe kwenu, uchafu wowote usitajwe kwenu. Akimaanisha uchafu wowote ni uchafu wa mwili, uchafu wa mazingira, uchafu wa mawazo, yani wa namna yote. Alafu anasema kama iwastahilivyo watakatifu. Kwa nini kama iwastahilivyo watakatifu? Mwanzoni nimesema kwamba mtu awe anajua kwamba yeye ni wakili au hajui, ajue kama yeye mwili wake ni hekalu la Roho Mtakatifu au hajui. Mwili uliumbwa kubeba utakatifu kwa sababu ni hekalu la Mungu mtakatifu. Ndio maana akasema kama iwastahilivyo watakatifu. Kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 5, neno la Mungu linasema basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi, uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. Kwa hiyo akasema vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi, akimaanisha mwili. Sio hakuna viungo vingine ambavyo viko katika nchi ambavyo ni tofauti na mwili. Yani kufisha is to make them die, yani vifanye vife kwa habari ya dhambi, au vifanye vife kwa habari ya tamaa mbaya, mawazo mabaya, ambayo Mungu anaita hayo kama ibada ya sanamu, kwa sababu Mungu aliye mtakatifu akikaa ndani ya mwili wa mtu hawezi kuruhusu tamaa mbaya, hawezi kuruhusu mawazo mabaya, hawezi kuruhusu uasherati, hawezi kuruhusu chochote. Lakini kama hayupo, huyu mtu atautumia mwili kufanya ibada ya sanamu, yani kufanya mawazo mabaya, tamaa mbaya, uchafu, uasherati. Na vitu hivyo vyote vinaleta ghadhabu ya Mungu. Anasema kwa ajili ya hayo huja ghadhabu ya Mungu. Neno la Mungu linatuelekeza namna nzuri ya kufanya wakili wa mwili. Tumepewa miili lakini hatujapewa miili ituendeshe wala itushinde. Kwa kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 4 na wa 5, neno la Mungu likasema basi kila mmoja wenu ajue namna ya kuweza mwili wake katika usafi na utakatifu, na sio kwa namna ambavyo mataifa wangeenenda. Anaweka distinction namna ya mtu anayesema mimi mwili wangu ninamwakilisha Mungu. Anaweka clear boundary kwamba huyu mtu aishije. Sio tu aishi akiwa anawaza Mungu atanishindia. Mungu ametuumba sisi ni wenye mwili, huwezi ukawa mtakatifu ukiwa bado duniani. Mungu sijui nini, wote tuna mwili, wote tuna hisia, wote tuna dhambi. Anasema kila mtu ajue kuweza. Usipojua wewe kama wakili hautakosa reward yako, na reward yako mara zote ni negative. Reward yako mara zote ni ghadhabu ya Mungu. Yesu alipokuja akavaa mwili, Biblia inasema naye neno akachukua mwili akaja kwetu. Angebaki katika roho, tungesema Mungu mara zote anatuonea. Hawezekani anataka sisi tuwe mawakili wa miili yetu alafu tusiweze kuishi maisha ya utakatifu. Yesu alikuja katika mwili ili kutuonyesha namna ya kuweza mwili, namna ya kumwakilisha Mungu katika mwili. Kwa kitabu cha Waebrania sura ya 5 mstari wa 7, Biblia ikasema yeye Yesu katika siku za mwili wake, katika siku za mwili alipokuwa bado yupo duniani, alimtolea Mungu yule ambaye angeweza kumwokoa na mauti. Let's say this kwamba Mungu angeweza kumwokoa mtu na mauti, angeweza kumwokoa na tamaa mbaya za duniani, angeweza kumwokoa na mawazo mabaya, angeweza kumwokoa na kila aina ya uchafu, angeweza kumwokoa na kila aina ya hatari. Lakini endapo kama wakili mwaminifu atasimama na kumtolea, Lord, I give my body unto you, use it. Ninatoa mwili wangu, ninatoa viungo vyangu, havitatumika kwa uasherati, havitatumika kwa uchafu, havitatumika kwa wizi, havitatumika kwa kusengenya, kusema uongo, havitatumika kwa ibada ya sanamu. Ninajitoa mimi, nitumie kama unavyopenda.
Make me as you want, Lord. Tunakuwa na mawazo ya, I mean, tunakuwa na tuna mawazo na maombi ya kujirudisha kwake, kurudisha mwili kwake. Maana hata hisia hakika sio mbaya, ni yeye ameziweka. Na tumalizie kwa hivi kwamba Mungu anapotaka pia tumwakilishe katika mwili, ni kumwakilisha katika usemi, ni kumwakilisha katika tunachokisikia na kusikiliza. Kwenye Waefeso 5:15, nafikiri nimeimba sana kwa habari ya huu mstari. Biblia inasema, basi angalieni jinsi mnavyoenenda, basi angalieni jinsi mnavyoenenda, sio kama watu wasio na akili, sio kama watu wasio na akili, bali wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zama hizi ni zama za uovu. Lakini pia kwenye kitabu cha Luka 8:18, kwa kitabu cha Luka 8:18 anasema, angalieni basi jinsi msikiavyo. Mara zote huwa anasema uwakili wa mtu hutegemeana na anasikia nini, kitaamua anaomba nini, anauwekaje mwili wake, anaurudisha vipi mwili wake kwa Mungu, anafisha vipi vitu ambavyo vinaweza vikaleta ghadhabu ya Mungu kutokana na mwili. Biblia inasema msiuamshe mwili na tamaa zake. Ya, mwili una tamaa, lakini katika hizo hizo tamaa tunatakiwa tuweze kumtumikia Mungu katika usafi na utakatifu. Ninaamini umebarikiwa. Naitwa mwanafunzi na mwalimu Furahayao. Shalom in Christ.